Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Huko Marekani ipo sanamu moja ya shetani itwayo BATHOMET ambayo inatumika kumpinga Mungu mmoja na kuwapiga vita wale wote wanaoamini katika dini na itikadi za kumwabudu Mungu mmoja aliyeumba dunia na ulimwengu. Mwandishi wa makala hii ni Omar bin Zongo. BATHOMET. Hili ni sanamu la kiumbe mwenye kichwa kinachofanana na kile cha mbuzi, na pia ameongezewa maumbile mengine ambayo ni ya ajabu na yanatisha sana. Kuhusiana na swala la binadamu kujifanyia masanamu na kuyaabudu ni jambo la tangu zamani, na waamini wa dini ya Kiislamu na dini nyinginezo watakuwa mashahidi pale ambapo Ibrahimu aliyavunja masanamu ya baba yake na watu wa mji wake ambao walikuwa wakiabudu na kuyaamini kuwa ndio miungu yao ya haki. Kabla sijaenda kukwambia sifa na taratibu zinazofanywa kwa sanamu hili la kishetani lililopo Marekani, acha kwanza nikupe kisa kimoja cha Nabii Ibrahim kama ambavyo kinaelezwa katika mapokeo mengi ya aya za kitabu cha Qur'an. Kisa hiki kilitokea katika mji wa Uturuki uitwao Sanli Urfa. Hii ni zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Ndani ya mji wa Sanli Urfa aliishi mfalme maarufu sana aliyekuwa anaitwa Nemrut. Mfalme Nemrut alikuwa ni mfalme mwenye kiburi sana na alijisikia kupita maelezo. Mfalme huyo aliona viumbe vyote ulimwenguni havifai ila ni yeye tu. Alikuwa akijitamba na kujivuna hata nafsi yake ikampa ujasiri wa kujiita Mungu. Kwa amri yake akaamrisha watu wa mji wake waanze taratibu za kuabudu masanamu. Na kufuatia amri hiyo, katika kila kona ya mji huo kulichongwa masanamu na kusambazwa kwa wingi. Kati ya wachongeshaji vinyago hivyo, mmoja wao alikuwa na mwanamke aliyepata ujauzito. Siku moja mwanamke huyo alibanwa na uchungu na kujifungua, wakati mumewe yupo katika kazi yake ya kila siku ya kutengeneza masanamu ya kuabudu. Basi bwana, mwanamke huyo alijisogeza na kujificha ndani ya pango moja. Ni kwenye hilo pango ndipo ambapo nabii anayejulikana na kutambulika katika vitabu vitakatifu vingi vya dini nyingi, Ibrahimu au Abrahamu, alizaliwa. Hakika hii ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kiumbe muhimu sana duniani. Siku, miezi na miaka ilipita, na hivyo ndivyo Nabii Ibrahimu alivyozidi kukua. Alipokuwa mkubwa na kupata ufahamu wake kamili, Nabii Ibrahimu hakuweza kukubaliana kabisa na suala la mfalme Nemrut kujiita Mungu. Hakuelewa kabisa ni vipi binadamu watamwabudu binadamu wenzao. Alipinga vilivyo imani hiyo na kusema kuwa atahangaika mpaka ajue ukweli ni upi. Basi mfalme Nemrut kusikia hivyo alikasirika sana na kumuita baba yake Nabii Ibrahim. Mfalme Nemrut alimuonya baba Ibrahim na kumwambia kuwa endapo kijana wake hatomwabudu kama vile watu wote wanavyofanya, basi atalazimika kumuua. Nabii Ibrahim hakuwa ni mwenye kuogopa, na hata ikatokea siku katika masiku aliyokuwa akiyasubiri kwa hamu, Ibrahimu alienda katika hekalu moja ambalo lilikuwa likitumiwa na watu wa mji ule kufanya ibada zao za kuabudu masanamu, na alipofika humo akaamua kuyavunja vunja masanamu yaliyokuwa pale kwa kutumia shoka. Alivunja yote kasoro moja tu ambalo ni kubwa. Akachukua shoka na kuliweka katika mkono wa sanamu hilo aliloliacha. Watu wa mji ule walipofika baadaye wakakuta masanamu yote yameharibiwa vibaya kwa kuvunjwa. Ibrahimu alipoulizwa juu ya nani amevunja masanamu yale, Aliwajibu kwa kuwaambia kuwa ni lile sanamu moja lililokuwa limebakia. Watu wale walishangaa na kumuuliza kuwa ni vipi sanamu moja linaweza kuvunja masanamu mengine? Nabii Ibrahimu akawajibu na kuwaambia pia ni vipi watu wanaweza kuabudu kitu kisichokuwa na nguvu hata ya kuvunja masanamu wenzake. Akawahoji ni vipi wataabudu sanamu wanalotengeneza kwa mkono wao wenyewe. Mfalme Nemrut alipopata habari hiyo alikasirika sana na akamuita Nabii Ibrahim akimtaka amtii na kumwomba msamaha. Nabii Ibrahim akagoma huku akibaki na msimamo wa kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja mwenye haki na nguvu na wala hawawezi kuwa wale masanamu wasiojitambua. Naweza nikawa sio mkamilifu katika kusimulia kisa hicho, lakini angalau nimegusia jambo muhimu ambalo nilihitaji ulipate wakati tunaenda kuliangazia sanamu la Baphomet lililopo nchini Marekani. Kupitia simulizi hiyo ya Ibrahim, bila shaka utasadiki ya kwamba binadamu tangu zama za kale amekuwa akijenga, kuchonga na kuweka sanamu za aina nyingi kwa sababu zake mwenyewe binafsi, ikiwemo pia swala la imani na kuabudu. Ingawa pia wapo ambao hutumia masanamu hayo kuenzi watu maarufu na kuwakumbuka. Katika zama zetu Afrika ni nadra sana kukuta sanamu ambalo moja kwa moja linahusishwa na shetani au nguvu za kichawi na likawekwa hadharani. Lakini ukifika Marekani mambo ni tofauti kidogo. Huko utakutana na sanamu la Baphomet. Hapo mwanzo nilikwambia kuwa ana kichwa kinachorandana na kile cha mbuzi na pia amewekewa maumbile mengine ya ajabu sana. Ni kiumbe mwenye mabawa na pia huoneshwa akiwa na watoto wawili wanaotabasamu. Sanamu hii imekuwa ikitumiwa kuwapiga vita wale walio na imani za Kikristo na imani nyingine zenye kumcha Mungu mmoja. Ni sanamu hii ambayo imekuwa ikitumiwa kuendesha vita dhidi ya kuwekwa kwa masanamu ya Kristo na dini nyingine katika majengo maarufu, bustani pamoja na maeneo ya umma nchini Marekani. Agasti 17 mwaka 2018, sanamu hiyo ya kiumbe anayefahamika kama Baphomet ilipelekwa katika jimbo la Arkansas anakotoka rais wa zamani wa Marekani Bill Clinton. Wanaotumia sanamu hiyo ni watu wa kundi linalofahamika kama Satanic Temple, yaani hekalu la shetani, ambalo ni kundi la kidini na kisiasa ambalo hupinga kuingizwa kwa dini katika masuala ya serikali. Itakumbukwa pia mwaka huo 2018 kundi hilo liliandaa maandamano ya watu 150 yaliyojumuisha waabudu shetani, watu wasioamini Mungu yupo na hata baadhi ya waumini wengine wa dini kubwa duniani. Maandamano hayo yalifanyika nje ya jengo lililo makao makuu ya jimbo la Arkansas katika mji wa Little Rock. Waandamanaji walikuwa wamekerwa na hatua ya kuwekwa sanamu ya mnara wa amri 10 za Mungu katika uwanja wa makao makuu hayo. Satanic Temple ama hekalu la shetani walisema sanamu hiyo inakiuka sheria ya kwanza ya marekebisho ya katiba nchini Marekani ambayo huzungumzia uhuru na haki za kidini. Kwa wenye macho ya kuona, tuliona namna ambavyo mpinga Kristo anavyojidhihiri katika zama zetu, na pia tulisikia na kusadiki maneno ya unabii kuwa mpinga Kristo yupo karibu nasi. Ila kwa wengine walichukulia ni kawaida tu na wala hawajashtushwa na kundi hilo la wapinga dini inayomtambua Mungu mmoja. Siku hiyo kwenye maandamano wote tulimshuhudia mwanzilishi mwenza wa hekalu la shetani Bwana Arkansas Evie Forester akisema kuwa kama dini moja inakubaliwa kuweka sanamu, basi inafaa kwa wengine kuweka sanamu za dini zao wanazoamini. Ndoto yao ni kuwa na sanamu la kudumu, lakini siku hiyo hawakuruhusiwa na sheria kuiweka kwa muda mrefu. Nchini Marekani kuna sheria ya Arkansas ya mwaka 2017 ambayo inahitaji sanamu ya kuwekwa maeneo ya serikali iwe na udhamini wa mbunge ambaye atawasilisha mswada iidhinishwe kupitia bunge. Sanamu hiyo ya mnara wa amri 10 za Mungu ilidhaminiwa na mwanasiasa wa Republican Senator Jason Rapet. Hata hivyo, chini ya saa 24 baada ya kuwekwa, mwanaume mmoja alivurumisha gari na kuugonga mnara huo na kuubomoa. Maandamano ya Satanic Temple Arkansas yalisababisha kuandaliwa kwa maandamano mengine ya kuwapinga yaliyoandaliwa na makundi ya Kikristo na wanachama wa Republican. Wakristo walikuwa wamebeba karatasi zilizokuwa na ujumbe kutoka kwa Biblia. Satanic Temple waliwasilisha ombi la kushirikishwa kwenye kesi ya kupinga mnara huo wa amri 10 za Mungu ambayo iliwasilishwa na shirika la haki za kiraia la American Civil Liberties Union.
Lakini ajabu, kundi hilo liliwasilisha ombi kutaka wasishirikishwe kwenye kesi hiyo. Sanamu hiyo ya Baphomet ilizinduliwa mara ya kwanza katika mji wa Detroit, Michigan. Mipango ya kuweka nje ya makao makuu ya jimbo la Oklahoma ambapo kulikuwa kumewekwa mnara mwingine wa amri kumi za Mungu mwaka 2015. Mnara huo ulizinduliwa tarehe 25 Julai mwaka huo, ambapo kupitia taarifa Satanic Temple alisema, tulichagua Baphomet kwa sababu ni kiumbe ambaye huhusishwa na shetani na maana inayohusishwa naye inafaa sana akiwekwa kando na sanamu inayowakilisha dini nyingine. Sherehe ya kuzindua ilikuwa ya faragha na ukumbi ulitumiwa kuwekwa siri kubwa, kwani Wakristo walikuwa wameandamana awali kuipinga mjini. Picha zilizotumwa Facebook zilionyesha uzinduzi wake ukifanyika karibu na mto wa Detroit. Kabla ya uzinduzi huo kufanyika, waumini takriban 200 walihudhuria ibada ya misa katika kanisa la St. Joseph mjini humo ili kupinga sanamu hiyo. Wengine 50 walifanya maombi mjini katika eneo ambalo awali Satanic Temple walikuwa wamepanga kuzindulia mnara huo. Mwanaume yule yule aliyeuharibu mnara wa Arkansas anadaiwa kufanya hivyo hivyo na kuubomoa mnara mwingine kama huo wa amri kumi za Mungu nje ya makao makuu ya jimbo la Oklahoma. Satanic Temple walisitisha juhudi zao za kutaka kuweka sanamu ya Baphomet huko baada ya mahakama ya juu ya Oklahoma kuamua kwamba sanamu ya mnara wa amri kumi za Mungu ilikuwa imewekwa kinyume na sheria. Hivyo wakawa wameshinda vita bila kupigana. Kwa maana rahisi ni kwamba wafuasi wa shetani walikuwa wameshinda kuondoa amri kumi hizo za Mungu katikati ya mji. Mahakama ilisema ni kinyume cha sheria kutumia mali ya umma kwa manufaa ya dini yoyote ile. Sasa turudi kwenye sanamu hili la Baphomet, sanamu la kishetani. Jina Baphomet asili yake ni enzi ya kukomesha uasi katika kanisa Katoliki kati ya miaka 1100, kwa Kiingereza ni Inquisition, na kuteswa kwa wapiganaji wa kidini kwa jina la Knights Templar waliokuwa wanateswa ili kufichua siri zao na wakubali kuifuata dini kwa mujibu wa viongozi wa kanisa wa wakati huo. Kwa mujibu wa waandishi wa enzi za vita vya kidini maarufu kama Crusade, walikiri kuabudu miungu ya wapagani kwa jina la Baphomet. Baadhi ya wasomi hata hivyo huamini kwamba Baphomet ni upotoshaji wa jina Mahomet. Lakini kadiri miaka ilivyosonga na mafumbo na siri kuwahusu Tata na Knights Templar kuzidi, ndivyo ufafanuzi wa neno hilo na maana yake ulivyozidi kutofautiana. Moja ya ufasiri wa neno hilo unapatikana katika kitabu cha Da Vinci Code chake Dan Brown, ambamo neno Baphomet limefafanuliwa na kutafsiriwa kama Sofia au busara. Picha maarufu zaidi ya Baphomet ilichorwa na mwanamizungu wa Ufaransa Eliphas Levi mwaka 1856 katika kitabu chake cha Transcendental Magic, Its Doctrine and Ritual. Alichora kiumbe runtha mwenye mabawa na mwenye pembe na mwenge ulio katikati ya pembe hizo kichwani. Kuna mchoro pia wa pembe 8 kwenye paji la uso. Mikononi kumeandikwa maneno ya Kilatino solve, yani tenganishwa, na coagula, fungamanisha, ambazo ni nguvu za kuunganisha na kutenganisha ambazo zilitwaliwa kutoka kwa Mungu. Mchoro wa Levi ulihamasisha zaidi sanamu iliyotumiwa na Satanic Temple. Ni jinsia mbili kwa pamoja, nusu mnyama na nusu binadamu. Sanamu ya Baphomet ina vidole viwili vinavyoelekezwa juu mkono wa kulia na viwili vinavyoelekezwa chini mkono wa kushoto. Maana yake kama ilivyo juu na chini iwe pia. Maneno hayo na ishara hiyo ya vidole ni maarufu miongoni mwa wenye kuamini katika mizungu na mafumbo. Chanzo chake ni kazi za kale za msomi Hermes Trismegistus, ambaye vitabu vyake vilikuwa maarufu sana enzi za kipindi mwamko sanaa na mageuzi ya kidini maarufu kama Renaissance and Reformation barani Ulaya. Maneno hayo pia hutumiwa kuhusiana na science, vitu vyote vya Mungu, lakini Levi aliandika kwamba kwa kutumia ishara hiyo Baphomet wake alikuwa anaashiria kuwiana sawa kwa fadhila na haki. Lucien Greaves, msemaji wa Satanic Temple, yeye amesimama na kutetea hoja ya kuwepo watoto wawili ambao wanalitazama sanamu hilo, akisema kwamba watoto wanabidi kuitazama sanamu hiyo kama sio kitu cha kuogopa wala hawapaswi kuwa na wasiwasi wowote.
Maneno yake hayo yanapingwa na watu wengi ambao wanapinga nguvu za kishetani kwa kusema kwamba wanajenga vizazi ambavyo vitakuwa vinaamini njia ambayo ni tofauti na ya Mungu mweza. Kuhusiana na sura ya mbuzi, Bwana Graves anasema haimaanishi chochote wala haina maana yoyote, si ya kishetani wala ya kutisha kama wanavyodai baadhi ya watu. Ukiitazama bila kuongozwa na mzingo wa utamaduni, lazima utaona ni kitu cha kawaida kabisa. Swali la kujiuliza ni je, watoto hawafai kumwogopa shetani? Yeye anajibu hafikirii kama watoto wanaokutana na sanamu hiyo bila kutiwa hofu na propaganda wanaweza kuona chochote cha kuwatia wasiwasi. Lakini pia anathibitisha kwamba wanapinga kuwaingiza watoto kwenye mitazamo ya kidini. Mara nyingi watoto hulazimishwa kuingia kwenye dini ilhali hawafahamu undani wa dini hizo. Wao harakati yao ni kupinga na hawataki hilo lifanyike kamwe. Kwenye tumbo la Baphomet kuna ishara ya kale ya Kigiriki ya nyoka wawili walio kwenye fimbo, fimbo ambayo ilibebwa na Hermes na maafisa wa kueneza matangazo au kutoa matangazo rasmi waliotumiwa kutoa matamko rasmi. Ishara hiyo kwenye sanamu hiyo inaashiria biashara, mashauriano na kutendeana, na iliingizwa kwenye Baphomet na Levi. Wao wanakiri kwamba kwao ni ishara ya maridhiano ya vitu viwili tofauti, kwa mfano kuwa na sanamu ya kishetani karibu na sanamu ya Kikristo. Lakini pia wanaeleza kwamba wao wanadhani ni ujumbe wenye nguvu sana ya kwamba sanamu hiyo ikiwa karibu na sanamu ya amri kumi za Mungu inaweza kuwa na mambo mawili tofauti kwa pamoja bila mzozo. Wenyewe wanakiri kwamba Baphomet wa Levi mwanzoni alikuwa untha mwenye maziwa, lakini waliyaondoa maziwa hayo. Anasema Graves, ambaye mara zote amekuwa mstari wa mbele kutetea juu ya uwepo wa kiumbe huyo ambaye wengi wanamtazama kama ni dalili ya nguvu ya kishetani. Badala yake anasema watoto wawili, mvulana na msichana, ndio wanaowakilisha jinsia. Kwa hiyo uwepo wao katika sanamu hiyo una maana kubwa sana. Kwenye paji la uso la Baphomet na kwenye kiti cha enzi alichokikalia kuna mchoro wa nyota ya pembe tano, ishara ambayo mara nyingi hutambuliwa kama ishara ya shetani. Mara nyingi huonekana ikiwa imepinduliwa. Msalaba wa Peter pia hupinduliwa. Graves anasema lengo lao ni kuwafanya watu wabadilishe mtazamo wao na kuacha kuongozwa na waliofunzwa na utamaduni wao. Waangazie mambo kwa kuzingatia ushahidi uliopo. Kauli hii inanifanya ni kuombe urudi katika makala mojawapo ambayo niliandika na kuileta kwako kupitia hapa hapa Ananias Edgar TV. Makala inayoenda kwa jina la Mambo Manne Yatakayojiri Kabla ya Kuja kwa Masihi Dajjal. Rejea makala hiyo, utakutana na sehemu ambayo inaelezea moja ya mpango wa kishetani ambao utafanyika kabla ya kuja kwa mpinga Kristo. Mpango huo ni kuaminisha umma wa watu ya kwamba mengi ambayo yameandikwa kwenye vitabu vya dini yamekosewa. Akisemacho Graves kinahusianisha na kile ambacho tunakitazama kwenye makala hiyo. Graves yeye anasimamia mtazamo huo kwa kutaka kuwaacha watu huru ili waweze kuchukua msimamo huru kuhusu masuala kama vile ndoa za wapenzi wa jinsia moja, haki za kutoa mimba pamoja na huduma nyingine za uzazi wa mpango. Vitu ambavyo nimevielezea vizuri sana katika makala hiyo. Rudi uitafute ili ujifunze mengi. Kwa mujibu wa tovuti yao Satanic Temple, wanaamini kwamba kimsingi watu kuteseka na kuumia ni vibaya, na chochote kile kinachopunguza madhila na mateso ni kizuri. Hawaamini katika kutenda mabaya. Wanasema huwa tunakumbatia kukufuru kama njia halali ya kujieleza na kuonyesha uhuru wa mtu binafsi dhidi ya imani za kitamaduni zisizo na tija. Msimamo wa Satanic Temple ni kwamba dini inaweza na inafaa kutenganishwa na ushirikina. Hivyo basi, huwa hawaendelezi imani katika shetani binafsi. Kukumbatia jina la shetani ni kukumbatia mtazamo wa kutumia fikra na kujiondoa kutoka kwa mfumo wa kuamini katika nguvu za kipekee za kutoka nje ya dunia na utamaduni uliopitwa na wakati wenye msingi wake katika ushirikina. Kama upo makini na umeyasikiliza mengi ambayo nimeyanukuu kutoka kwa wafuasi hao wa hekalu ya shetani, utagundua kwamba ni wapingaji na wakosoaji wakubwa wa mfumo mizima ya kidini ile ambayo inamtambua Mungu mmoja.
Wakitoa kasoro zao na kusema kwamba zinawanyima uhuru wa watu kuamua kile ambacho wanakipenda. Kama upo na unamsubiria mtu aje akwambie kwamba tupo katika nyakati gani, basi utakuwa unaendelea kuchelewa. Rudi katika vitabu vyako vya dini na urejee haya ambayo yanatokea, alafu upate jibu moja ya kwamba tupo kwenye nyakati gani. Hii dunia ina mkanganyiko sana. Nadhani wa Afrika inabidi turudi kutafakari maisha yetu kabla ya wakoloni hawajaja. Wazee wetu waliamini katika nini hata wakawa na nguvu ya kujenga mapiramidi pale Egypt, wakatibu wagonjwa bila kwenda hospitali, wakahifadhi maiti ya Dr. Livingstone isioze mpaka inafikishwa kwao huko. Wazungu wenyewe wakashangaa. Nadhani tukirudi kutafakari asili yetu hatutayumbishwa na hizi imani nyingine za watu wanaojinasibisha katika ujuaji. Kwa leo acha niishie hapa. Niite Omar bin Zongo.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.